Kama halmashauri tumejiwekeza katika miradi ya uwekezaji kwa sababu ili tuweze kuwa sustainable kama jiji lazima tuwe na vyanzo vya mapato ambavyo ni vya kudumu na ni endelevu. Kwa ili kuwa na vyanzo hivyo tuliamua sasa kuwa na miradi mikubwa ya uwekezaji. Kwa hiyo miradi ambayo tumeisanifu kwa awamu ya kwanza tuna miradi takriban 7. Miradi hiyo iko nyuma yangu hapo utaiona. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imesanifu miradi ifuatayo. Hizi picha hapo unazoziona ni picha za miradi ambayo iko jumla 7, na kati ya hiyo miradi miwili imeshaanza kutekelezwa. Nianze kuelezea mradi mmoja baada ya mwingine. Utaona hapa kuna Dodoma City Complex. Kuna project hii hapa ambayo hii ni mall ambayo hii itajengwa katikati ya mji wa jiji la Dodoma, ambayo hii itakuwa na floor 5. Juu ya hii kutakuwa kuna garden ambayo inaitwa hanging garden ambayo itakuwa juu kabisa kule kwenye floor, na kutakuwa kuna swimming pool na kutakuwa kuna migahawa katika hii mall yetu. Na chini kabisa kutakuwa kuna mall floor ya kwanza, lakini kuna hizi facilities zingine za kawaida, conference facilities za kuwemo katika ile jengo. Kutakuwa kuna maduka na kumbi za mikutano niseme, kwa sababu nikisema conference facility na shida. Kwa hiyo vyote hivi vitapatikana katika jengo hili. Lakini mbali ya mradi huu tunao mradi wa tunaita Pentagon Tower. Hii Pentagon Tower ni jengo ambayo ina floor 10 ambayo ni kwa ajili ya kupangisha, kwa sababu baada ya kutangazwa kuwa makao makuu kuna watu wengi wanakuja katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo sisi kama Dodoma Jiji tuliamua kudesign miradi ambayo pia itakuwa ni ya upangishaji wa majengo ya upangishaji ambayo ili kuweza kusaidia kuwa na upangishaji wa gharama nafuu katika jiji letu, kwa sababu upangishaji wa watu binafsi huwa unakuwa uko ghali kuliko upangishaji wa serikali, lakini pia itakuwa ni chanzo cha mapato kwa halmashauri ya jiji la Dodoma. Lakini mbali ya mradi huu tunao mradi mwingine ambao unaitwa Government City Complex. Katika hili jengo utaona lina tower mbili. Kuna moja ina floor 6, lakini kuna nyingine ina floor 4. Kwa hiyo katika hili jengo katikati hapa kuna kumbi za mikutano. Hizi kumbi za mikutano ziko katika zimegawanyika, kuna majengo 6 na kuna ukumbi mkubwa na kumbi ndogo. Lakini hapa tutapata migahawa ya kisasa, tutapata maeneo ya kupumzika, tutapata parking za magari yasiyopungua 400, tutapata majengo ya diplomat, kutakuwa kuna hoteli, lakini pia kutakuwa kuna mall, na hii itakuwa ni mall ya nje ya mji wa Government City, kwa sababu ni takriban kilomita 17 mpaka 18 kutoka katikati ya mji. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hii itakuwa nje ya mji, hii itakuwa katikati ya mji. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo tayari sehemu yake imeanza kutekelezwa na halmashauri imeshatenga bilioni 18.8 kwa ajili ya ujenzi huu, na ujenzi umeshaanza, umeshakamilika kwa asilimia zisizopungua takriban 30 mpaka 35. Kwa hiyo na ujenzi unaendelea. Lakini pia tuna ujenzi wa Dodoma City Project, Dodoma City Hotel Project. Hoteli hii inajengwa katikati ya mji opposite na makao makuu ya CCM na jengo la TRA. Utaona kabisa iko katikati ya mji kabisa hoteli hii, na inakaribia kukamilika. Mwezi wa kwanza hoteli hii itakuwa iko tayari kwa ajili ya watu kuja kuanza kuendelea na shughuli zao, na ina jumla ya ghorofa 11, na juu kabisa kule kuna sehemu ya mapumziko. Hoteli hii itakuwa ina vyumba zaidi ya 117. Kwa hiyo ni hoteli kubwa na ya kisasa, na pia jengo likamilika, mji wetu utakuwa ni mji wa kisasa kabisa, mji wa Dodoma. Kwa hiyo itaonekana maeneo yote karibuni ya mji wa Dodoma, kwa sababu ni miongoni mwa majengo marefu yaliyo katikati ya mji. Lakini pia tuna mradi mwingine wa Nyerere Square. Mradi huu ni mradi ambao na wenyewe utakuwa katikati ya mji, na tumesha design zake zote ziko tayari na michoro iko tayari na BOQ ziko tayari. Huu ni majengo pacha ambayo upande mmoja utakuwa eneo la Victoria na upande mwingine itakuwa na eneo lilipokuwa Sunja. Katikati juu kutakuwa unaweza kutoka jengo moja kwenda jengo lingine, lakini chini itaruhusu magari yapite kama kawaida. Kwa hiyo huu mradi utakuwa ni mradi wa kisasa ambao ni jengo la kisasa, na jengo hili litakuwa limependezesha jiji la Dodoma kwa kutokana na mandhari, na ndio maana tukaliita kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu Nyerere tukasema itaitwa Nyerere Square Plaza. Kwa hiyo ni mradi mzuri na wa kisasa kabisa ambao kwa kimsingi utapendezesha jiji letu la Dodoma. Tunao mradi mwingine wa Nunge Investment. Mradi ule ni eneo ambalo jengo la halmashauri ambalo limekuwa condemned, haliwezi kutumika tena, lilikuwa na ghorofa mbili, lakini sasa hivi tunataka tulivunje ili tuweke floor 9 kwa ajili ya apartment, kwa sababu ni katikati ya mji. Kuna watu ambao wanakuja mjini hapa wanahitaji nyumba kwa ajili ya makazi.
Tutaweka pale, lakini kwa chini, kwa sababu ya nature ya maeneo yale, kutakuwa kuna restaurant, lakini pia kutakuwa kuna maduka. Kwa hiyo hiyo ni miradi ambayo iko katikati ya mji. Lakini pia tuna mradi wetu mwingine Dodoma City Investment ambao ni Nunge, ni NK Investment. Pale ilikuwepo kama nilivyosema kwamba ni eneo la cinema, lakini tumeamua kuliondoa, tumepanga kuja kuliondoa na tutaweka ghorofa zisizopungua 10 ambao kutakuwa kuna parking, kutakuwa kuna kumbi za mikutano, kutakuwa kuna maduka, kutakuwa kuna maeneo ya sinema, kutakuwa kuna maeneo ya mapumziko na kutakuwa kuna shughuli zingine za kibiashara katikati ya mji huu. Kwa hiyo hii ni miradi ambayo tu baadhi ya miradi ambayo tumeipanga kuitekeleza katika miaka michache ijayo.